Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikusihi tu kwamba kwa stori, visa, mikasa na simulizi kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV ndio sehemu sahihi ambapo kila siku utakuwa unapata mfululizo wa habari zote za matukio na taarifa tofauti ambazo zinakuwa zinatokea kila siku ulimwenguni. Naposema ulimwenguni inakuwa namaanisha kwamba habari zote ambazo zinakuwa zinatokea nje na ndani ya Tanzania. Na huenda ukawa ni mtu ambaye mara nyingi hupitwi na taarifa zote ambazo zinakuwa kila siku zinatokea, na maanisha kwamba huenda ukawa ni mtu ambaye upo karibu sana na mitandao ya kijamii. Kama utakuwa ni mtu ambaye hupo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa umeshakutana na taarifa ambayo inahusiana na ng'ombe kuzaa ndama wa maajabu. Na huenda ukawa umesikia hii taarifa lakini hujui uhalisia ama huelewi tukio hili limetokea wapi. Na ukweli ni kwamba alfajiri ya leo kunako mji wa Kilimanjaro kwenye wilaya ya Hai, kwenye nyumba ya jamaa mmoja aliyetambulika kwa majina mawili, majina ya Joseph Shilima mwenye umri wa miaka 39, kulitokea na ng'ombe ambaye alikuwa amezaa ndama ambaye wa maajabu. Ndama huyo inasemekana ya kwamba alikuwa na structure mbili tofauti. Kuanzia kwenye kichwa alikuwa na kichwa cha aina mbili, kichwa nusu binadamu nusu mtu. Kichwa kikubwa kimevimba kwa juu, kipo kama cha binadamu na nywele zake zipo kama za binadamu, lakini ana pua na mdomo uliokuwa mrefu ambao ni structure ya ng'ombe. Na kuanzia kwenye shingo kuja mpaka kwenye mwili mzima ni mwili wa structure ya ng'ombe kama ng'ombe ama structure ya ndama. Kama unaweza kuona hapo kwenye video yako unapokuwa na play structure nzima ya mnyama huyo ambaye amezaliwa ama ndama huyo ambaye amezaliwa anavyoonekana, ana kichwa cha binadamu ila ana mwili wa ng'ombe. Ila sasa kwa upande wa mkia yupo tofauti kabisa, mkia wake upo tofauti na mkia wa ng'ombe. Design kama amekuwa na mkia ambao mwembamba na ni mrefu, mithili kama ni mkia wa farasi ama kama vile ni mkia wa panya, haueleweki ni mkia wa design gani. Tulipojaribu kutaka kuzungumza na mheshimiwa ama bwana ambaye ndiye mmiliki wa ng'ombe huyo, Bwana Shilima, na tukajaribu kumuuliza kama tukio hilo kwake kutokea ni mara yake ya ngapi. Yeye kama yeye amesema ni mara yake ya kwanza kushuhudia ng'ombe mwenye structure kama hiyo na hajawahi kuona vitu kama hivyo. Na tulipojaribu kumuuliza kwamba vipi kwa maeneo husika, maeneo ambayo yeye anaishi, tukio kama hilo limeshawahi weza kutokea na kwa majirani, na akasema kwamba yeye ni mara yake ya kwanza na ni takriban mwaka wa 10 tangu aanze kufuga na hapajawahi kutokea design ya ng'ombe kuzaliwa kama hivyo. Na watu ambao walikuwepo eneo husika, kwa sababu baada ya tukio kutokea palikuwa na watu wengi sana ambao waliweza kusogea eneo la tukio wakiwa wanashangaa muujiza ama maajabu ambayo yameweza kutokea kwenye nyumba ya Bwana Shilima. Watu hao waliweza kusema kwamba na wao walikuwa wanashangaa uwepo wa ng'ombe design hiyo, lakini kubwa zaidi walisema kwamba huenda tukio hilo likahusishwa na tukio la kishirikina, kwa maana ya kwamba yapo maeneo ambayo kumekuwa na matukio kama haya yanatokea, na sababu kubwa kumekuwa na mambo ya kishirikina. Na ifahamike tu, kabla ya maeneo ya Kilimanjaro kutokea na tukio kama hilo, hivi karibuni tumeshawahi kusikia kule maeneo ya Mafia palikuwa na samaki mtu ambaye alikuwa amezaliwa, samaki ambaye alikuwa na structure ya samaki, lakini kwa kichwa kilikuwa ni kichwa cha binadamu. Na mbali na hivyo kumekuwa na matukio mengi ambayo yalikuwa yameweza kutokea hivi karibuni, matukio ambayo binadamu alikuwa anabadilishwa kuwa mnyama. Wapo binadamu ambao walikuwa wanabadilishwa kuwa ng'ombe, vivyo hivyo wapo binadamu ambao walikuwa wanabadilishwa kuwa kuku, wengine wale nambari zaidi wakaweza kubadilisha kuwa mbuzi na kondoo. Hayo yote ni matukio ambayo yalikuwa inaishangaza dunia na watu wengi sana walikuwa wanashangaa kuhusiana na matukio hayo, lakini tu matukio hayo yalikuwa yanahusishwa moja kwa moja na imani potofu, imani za nguvu za giza ama imani za kishirikina. Vivyo hivyo ikapelekea mpaka maeneo ya Kilimanjaro watu ambao wameweza kushuhudia uwepo ng'ombe huyo kuzaa ndama ambaye nusu ndama nusu binadamu, na wenyewe waliweza kusema kwamba moja kwa moja wanaweza kaunga mkono kusema kwamba uwepo wa ndama huyo kuzaliwa maana yake ni imani za kishirikina. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, unasemaje kuhusiana na tukio hili, ng'ombe kuweza kuzaa ndama ambaye mwenye structure mbili, nusu binadamu nusu ng'ombe? Unahisi kwamba kawaida tu kwa nguvu za binadamu inawezekana vitu kama hivyo, au tuseme kwamba kwa nguvu za Mungu inawezekana Mungu akaweza akamfanya ng'ombe huyo azae ndama nusu ndama nusu binadamu? Kifupi kwamba Mungu anaweza kufanya hayo muujiza, lakini kawaida kwa miujiza kama hiyo kwa hivi karibuni imekuwa ni miujiza hadimu sana. Kwa hiyo tuseme kwamba jibu kamili haiwezekani. Au unahisi kwamba je, ng'ombe kuzaa nusu binadamu nusu ndama ni imani za kishirikina? Fanya kama naangusha komenti yako kwa chini hapo, ukiongea lolote kuhusiana na taarifa hii ama ukiongea lolote kile ambacho unahisi kwamba ni sahihi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Mwisho kabisa, watu ambao wanahusika na komenti yako wataweza kuisoma na kama ikihitajika kuijibu wataweza kujibu komenti yako ili mradi kuweza kuweka sawa mambo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Fahamu tu mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine.